Hello friends, nilikuwa napenda kuonyesha hii trade jinsi gani ambavyo tunaingia trades na namna ambavyo tunaweza tukaianalyze trade ya leo hii VIX volatility ya 10. Kama ambavyo tunajua kwamba watu wengi au traders wengi sana hizi derived indices za Deriv huwa zinasumbua, lakini sasa nataka nikuonyeshe kitu kidogo hapa ambacho kitakupush kutokea pale ambapo tumeishia siku ya leo kuhusiana na hizi trades na hususan volatilities, jinsi ambavyo tunatembea nazo na jinsi ambavyo inaweza kukupa wewe uhakika wa kumake profit. Can you understand hii trade mpaka sasa hivi inavyoenda? Okay. Naweza kuona jinsi ambavyo trade imekuwa. Okay. Na mpaka sasa hivi bado inaendelea trade, yes. TP tunaweza tukaichukulia hapa TP ya 3 kutokea hapa ambapo tumeingia. Sasa ni leo, hii ndio trade ya leo jinsi ambavyo imekaa. Ukiangalia imefunguka lini? Tarehe 30 Agosti. Kwa ni trade ya leo ambayo imeanza toka asubuhi mpaka sasa hivi. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo ilikuwa. Okay. Risk to reward ratio you can see. Sasa nataka turudi hapa nianze kukuchambulia kidogo kidogo, alafu na kukuelekeza jinsi ambavyo ungeifanya sokoni. Hii ni dakika 3, nataka turudi kwenye masaa 4, masaa 24 siku ya leo, alafu nikuonyeshe jinsi ambavyo mpaka entry imepatikana. Sasa iangalie hii ndo bullish candle ambapo ilikuwa. Nataka niziondoe hizi zote alafu nikuonyeshe kuanzia mwanzo jinsi ambavyo tunaichambua. So hii ndo trend, it is a downtrend. Okay. Na tuone hapa, hii ni downtrend. Sasa ni downtrend, tunatafuta entry. Sasa iangalie vizuri jinsi ambavyo inadondoka hapa. Okay. So nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo analysis yangu imeanza. Hapa kuna range high na hii ni range low. Okay. Hii market ili sweep hapa. Baada ya kusweep maana yake ilichukua liquidity. Baada ya kuchukua liquidity market ikaanza kufanyaje? Ikaanza kusell. Sasa kutokea hapa kwenye this last candle hii ya hii candle ya kusell kushuka mpaka this point here. Nataka ni kuonyeshe vizuri hapa, kushuka mpaka this point here. Okay. Haya, kushuka mpaka hii point hapa. Sasa humu ndani hii ni fair value gap. Sasa katika fair value gap, jinsi ya kuitrade fair value gap kuna njia mbili. Sawa? Njia ya kwanza ni baada ya kutengenezwa sweep candle, imesweep hapa, sawa, ikaja kutengeneza hii fair value gap, tunasubiri tap, itakavyo tap the first point, then ikaendelea, inaitwa tap and go. Sawa. Sasa ili kuwa na uhakika ya kwamba fair value gap yangu ina nguvu, huwa tuna draw Fibonacci retracement. Ukiangalia mwanzoni video zangu kabisa nilikuwa naanza, nilikuwa naelekeza jinsi ambavyo Fibonacci retracement inafanya kazi, ila kwenye fair value gap nataka nikuonyeshe leo. Hii ni Fibonacci retracement hapo unaidraw sasa. Katika hii Fibonacci retracement kuna point ambazo nimeziondoa hapa kwenye hii Fibo yangu hapa, nataka nizirudishe alafu nikuonyeshe jinsi ambavyo imekaa. Okay, sasa nimezirudisha hapa, nilikuwa natafuta hizi coordinate hapa. Sasa wakati itakapofanya sweep kama hapa na kutengeneza fair value gap kama hii, sawa sawa, humu ndani huwa tunaangalia kwamba market inapokuwa inarudi hii fair value gap ili iwe valid lazima kuwe na sweep kama nilivyokuonyesha hapa, hii sweep hapa.
Lazima kuwe na sweep hapo, okay? Sasa ili fair value gap itokee kuwa valid sweep inatakiwa onekane, halafu ndio fair value gap inaporudi for the first time inaitwa tap and go. Sasa kuna ile long term ambapo itakuja kuretrace ndani ya fair value gap after a certain time, kama hivi ambavyo tunaona trend yetu ni kusell. After certain time imekuja kurudi tena humu kwenye fair value gap, imeretrace. Okay, sasa market inaendelea. Sasa ilivyo retrace humu ndani market kuendelea, sisi tunaangalia ili kusudi tuendelee na trade yetu na tupate entry. Okay, nataka nikuonyeshe nini ambacho imefanya baada ya kuingia kwenye hii coordinate hapa 0.382. Okay, today ikiwa leo hapa, hii ni tarehe 29, tarehe 30 ndio naingia, almost imefunguka usiku hii trade. Sawa sawa. Sasa nataka nikuonyeshe hapa. So ilipoingia humu ndani ilikuja ikafanya hiki kitu hapa, ili sweep again. Okay, imesweep hapo, sawa sawa. Sasa baada ya kusweep, sawa sawa, si tunaitengenezea hii candle kuwa ni range ya sisi kufanya trade yetu, sawa sawa. Kwa maana hii itaitwa range high, alafu hii itaitwa range low. Okay, so hii ni range high, hii ni range low, sawa sawa. Trade yetu tunaifanya within this candle humu ndani. Okay, na uzuri ni candle mbili tofauti, sawa, lakini trade tutaifanya within this range ya high and low ya hii bullish hapa kwa ajili ya kusell. Sasa kumesha tengeneza sweep. Obviously umu utakutana na nini? Umu utakutana na nini? Kuna accumulation, manipulation, ikaja ikafanyika sweep, alafu utakuta kuna distribution mpaka kutengenezwa kwa sell. Sasa ukiziangalia mpangilio wa time frame, kama tumeanza daily analysis, sisi kuweza kuendelea ilipaswa tuje kwenye H1, lakini mimi nataka nikuonyeshe kwenye 15 minutes. Sawa sawa, kwenye 15 minutes, alafu entry yetu tutaikuta kwenye 3 minutes. So kwenye 15 minutes candle yetu ilikuwa hapa. Hii ndio candle nzima ambayo tunaizungumzia ile ya bullish. Sasa sweep imetokea hapa. Can you see? Hii ndio sweep yetu hapa. Sasa. So baada ya kutokea sweep hapo, sawa, hii ilikuwa ni nini? Hii ilikuwa ni accumulation, manipulation, then distribution. Kwenye distribution, kwenye types ya invalidation, nikugusie kidogo baada ya change of character hapa. Iangalie hii market hapa ilichokuja kufanya. Ilivunja ikafanya change of character hapa kwenye this candle hapa, unaona. Baada ya kufanya change of character, maana yake obvious hii ndio itageuka kuwa order block ambayo tunaizungumzia sasa. Kama ndo change of character imetokea hapa, itakuwa return to order block, then break of order block. Baada ya break of order block, maana yake obvious kuna entry. Sawa sawa. Sasa kwenye break of order block ilikuja kuingia wapi? Kwenye invalidation. Sawa, samahani natumia maneno mageni kidogo, lakini ni knowledge ambayo nataka nikuelezee nikihusianisha na invalidation. Kwa maana gani? Kwa maana hapa imechange character ikaja ikaingia kwenye invalidation. Kwenye invalidation kuna invalidation tofauti tofauti, ila nataka nikuonyeshe kwenye line chart hapa kuna invalidation ya kwanza ambayo inakaribia kwenye structure yetu, ni normal invalidation, na invalidation ya pili ni hapa ambayo ni nini? X invalidation. Kwa hiyo ilivyokuja ku break order block hapo na kuingia kwenye hii X invalidation, sawa na kule nimekuelezea kwamba ili break order block, lakini sikuchanganya maneno, ni kwamba imeingia kwenye X invalidation hapo, sawa. So baada ya kuingia kwenye X invalidation, sasa ni namna gani naweza kuingia inapata confirmation nyingine ya kuendelea na trade ili nipate sniper entry. Sasa ili kupata sniper entry nitashuka mpaka kwenye 3 minutes, sawa. Kwenye 3 minutes. Kwenye 3 minutes hapa niondoe hizi line zisikuchanganye sana. Niondoe hizi line hapa zisikuchanganye sana. Okay, wow. So kwenye 3 minutes hapa, sawa. Kwenye 3 minutes hapa trade imeingia sasa. Kwa mara ya kwanza ika sweep, mara ya pili na Inaendelea ikaendelea kama vile inafanya retest nyingi nyingi, lakini mara ya tatu ikaja ikatengeneza hii candle hapa. Sawa sawa. Sasa hii candle ukiangalia vizuri ni kwamba tunasema kwamba momentum ya kusell ni kama ikapatikana kutokea kwenye hii candle, sawa, baada ya body closure yake kuvunja hii stick hapa. Nimeelezea video zilizoisha jinsi ambavyo tunaweza kuziona hizi momentum ni nyingi sana, mifano nimeonyesha. So kutokea hapa ndipo una execute trade yako na SL utaiweka above ya hii candle ambayo tumeiona yenye momentum ambayo body closure imevunja stick hii za hii hapa ya buy candle na hizi zingine zote. So tunaweka hapa, hii ndo trade yetu, tutaiangalia hapa na trade yetu imefunguka muda wa saa ngapi? Ehe, hapa inaonyesha kwamba ni saa 5 usiku, sawa sawa. Lakini sisi tunachokifanya hii UTC tuna minus, mara nyingi huwa tuna minus 4 ili kupata exact time. Kwa hiyo minus hapo utagundua hii trade usiku imefunguka saa ngapi, tarehe 30, sawa sawa, imefunguka saa ngapi? Kwa hiyo sasa trade tumeingia hapo, unaona trade yetu ikafanya kusell, okay. Iangalie jinsi ambavyo imesell, yani ni na jinsi ambavyo ni kuonyesha sasa jinsi ambavyo tungeweza kuweka TP. TP ya kwanza ingewekwa hapa, the first TP ingewekwa chini ya hizi candle hapa. Ehe, na second TP tungeweka chini ya hizi candle hapa. Sasa nakwambia hivyo kwa sababu ni video zile nilizofundisha nimeelezea vizuri. Ukiangalia hii trade ilitaka kurudi, lakini tayari tungekuwa ingerudi ingetukuta tunatoka na TP. Sasa na hapa mwisho wa hizi candle ukiangalia inataka kurudi, ingerudi pia ingetutoa ndani ya TP. Na the last TP sasa jinsi wapi tunaiweka ni kwenye range yetu ya mwisho kabisa hapa. Last TP maana yake tungeweka hapa chini kabisa. Sasa kwa bahati mbaya humu hapaonekani kwa sababu nimetengenezea kwenye 3 minutes. Ngoja niweke vizuri hapa. Ehe. Okay. So haya nionyeshe sasa. Sorry. Yeah, wow. Sasa iangalie. Iangalie hapo. Range yetu ni hii. Range yetu ni hii. Sawa. Aha, na ukiangalia inaenda kugusa TP, last TP hapo trade. Inaenda kufika mpaka kwenye last TP. Sasa nataka nirudishe hapa ili nionyeshe again sniper entry. Sniper entry. Naona ili nanili kidogo isheki. Sniper entry ilikuwa ni hapa. Sasa. And then okay. So ilikuwa ni hapa. Inagoma kupanda lakini ngoja kidogo hapa. Okay, wow. So nimeweka vizuri hapa. Hii ndo trade ya leo. Imeshafika kwenye TP hapo. Can you see? Aha. Range yetu ndo hii, range high, range low ya daily candle ambayo ni hapa. Sijaiseti vizuri visibility. Okay, sawa. Okay, wow. So can you see our trade? Ilikuwa ndani humu ya fair value gap FVG, na trade yetu ndo hii sasa. Sasa.
Sasa unaweza kuona riski ambayo nimeitengeneza pale na profit ambayo imetokea, okay, ndani ya candle, eh? Sasa eh? Yeah, this is all about volatility ya 10 1S nini ambacho wow, can you see? Okay, this is all about. So see you another time tutakavyokuwa tukiendelea, nitakavyokuwa nikiendelea kuupload video zingine kali na ambazo zitakusaidia wewe kuelewa ya kwamba kumbe na hizi pair tunaweza tukazitrade na tukapata faida. Nimepotea kwa muda kidogo, ni kwa sababu nilikuwa nashughulikia swala zima la video zangu. Video zangu napozitoa YouTube zingine hazionyeshi kabisa, zingine zinakwama kwama na nini. Sasa nataka niliweke sawa ili twende sambamba. See you another time.